Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kushukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyopesishwa kwa mujibu wa mwangaza wa Qur'ani na Sunna. Tukiwa tumeshaingia tena mwezi 18 Shaaban mwaka 1443, sawa na tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tunaendelea au tulikuwa tukiendelea na kitabu sala katika masail zile za shurut sala, wajibat, arkan, sunan na mengineyo kama haya, na tulifikia kuangalia wajibati sala, mambo ya wajibu katika sala tukayaangalia katika kitabu chetu, lakini pia tukayalinganisha na madhahib nyinginezo, hususan madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, na tukabakia kusema kwamba tushike wapi maana katika madhahib nyinginezo kama madhhab ya Imam Shafi'i imegawanywa, kuna furudhu sala, kuna ab'adu sala na kuna hayat as-sala. Sawa? Ukija madhahib nyinginezo utakutia kuna arkan as-sala, kuna wajibat, kuna sunan na kadhalika. Kwa mfano katika madhhab ya Hanabila wamesema kwamba wajibat ikiwemo na zile takbiratul intiqal, takbira za kuhama kutoka pahala kwenda pengine, tasbihi zile za kurukuu na kusujudu, na vitu mfano wa hivyo, tashahudi ya kwanza, sawa. Lakini ukija katika madhhab ya jumhur ulama wakiwemo Mashafii wamesema kwamba vitu hivyo ni sunna, takbira za intiqal ni sunna, nini hizi tasbih ni sunna, sawa. Na wakasema pia vile vile kuhusiana na abadhu sala, kama vile Mashafii wamesema kwamba wameingiza mpaka kunuti ya alfajiri kwamba ni katika abadhu sala ambazo mtu akiacha atatakiwa alete sujudu sahwi, sawa. Tumeona nafikiri katika darsa iliyopita. Sasa almuhimu ni kwamba Takbiratul intiqal wapo waliosema kwamba ni wajib, Mahanabila, na wapo waliosema kwamba ni sunna, kwa maana si lazima kuleta, mtu anaweza akenda kimya kimya. Sasa cha kushika ni kwamba tusiache takbiratul intiqal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiziacha. Sawa eh? Hakuwa akiziacha. Hata hao waliosema sunna, maana yake kuna sunna ina mafhumu, kwa maana kuna sunna ambazo ni za lazima kuzifanya, huna khiari, na kwa sababu ukiziacha utakuwa umeharibu ibada yako. Sawa eh? Kwa hiyo takbiratul intiqal tusiziache, na wengi katika wanazuoni au wahakiki katika wanazuoni wametia nguvu kwamba ni wajibu, ni lazima, kwa maana wametilia nguvu madhhab ya Hanabila. Lakini pia vile vile tasbih, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, nazo pia vile vile tusiziache, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa kwamba alikuwa akiziacha. Sasa huo ndio mukhtasar wa yale tuliyoyazungumza katika darsa iliyopita. Sasa kwa mnasaba wa mwezi uliotukabili, mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaona kwamba tuhame kidogo kutoka katika kitabu sala tuje katika kitabu as-siyam. Sawa eh? Kwa kuwa tumekabiliwa na shahru siyam, mwezi wa funga. Kwa hiyo ni vyema tukaijua hiyo funga, japo kwamba hatutomaliza kitabu siyam chote, lakini kimukhtasari itakuwa yale mambo ya msingi tumesha yapata kwa hizi siku mbili zilizobakia. Maana tunasema ni siku mbili, maanake ni Jumapili hii na Jumapili ijayo. Sawa. Kwa hiyo natumai itakuwa tumepata chochote katika masaili hizi za siyam, na lengo hasa ni kwamba haya tunayoyasoma tuweze kuyatekeleza. Sawa eh? Na kwa kuwa ibada hii ya siyam inataka kutekelezwa kwa ilmu, sasa yote hayo ni katika mambo yaliyotusukuma kwamba kwanza tuache kidogo mambo ya sala. Tunajua kwamba sala ni muhimu, lakini muda wote tunaweza kuisoma sala, lakini siyam ina muda maalum. Sawa eh? Kwa hiyo tutaanza kitabu siyam na tutaendelea nacho inshallah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Darsa zetu zitakuwa katika kitabu hichi cha asiyam. Nafikiri tumekiona sote. Alikiona ukurasa wangapi? Ukurasa wangapi? 154 kwa chapa ile pale 154. Inawezekana vingine vikawa ni tofauti kidogo. Tushaiona ukurasa wa 154. Mie kitabu changu ni ukurasa 149. Sawa. Kwa hiyo angalia huko nyuma faharis au fihris, kwa maana yaliyomo, ndio utajua kitabu siyam kiko ukurasa nambari ngapi. Kwa kuanza tunasema rabian, kitabu cha nne, anasema kitabu siyam ni kitabu cha siyam cha funga. Wayashtamilu ala khamsati abwab, na kinakusanya milango mitano kitabu hichi. Wayashtamilu ala khamsati abwab, na kinakusanya milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza unaeleza fi muqaddimati siyam, kuhusiana na mambo ya utangulizi ya funga. Wa fihi masailun, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza itaeleza taarifu siyam wa bayanu arkanihi, yani maana ya funga na uchambuzi wa nguzo zake. Taarifu siyam, maana ya funga, wa bayanu arkanihi, na ubainifu na uchambuzi na ufafanuzi wa nguzo zake. Tuanze taarifuhu, maana yake hiyo siyam. As-siyamu fi lugha, siyam katika lugha, ya Kiarabu. Maana yake nini? Al-imsaku ani shay, ni kujizuilia kutokana na kitu. Kitu kipo lakini wewe unajizuilia nacho. Hiyo ndiyo maana ya siyam katika lugha ya Kiarabu. Kwa maana hata ukisema kwamba maneno unaweza kuzungumza au vipi? Ukisema kwamba mimi sizungumzi, basi pale kilugha, katika lugha ya Kiarabu unaambiwa kwamba umefanya siyam. Umefanya siyam kwa maana umejizuilia kutokana na kuzungumza. Na ndiyo maana ikaja katika Qur'an, akaambiwa Bibi Maryam baada ya kumzaa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, akaambiwa fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Akaambiwa basi ikiwa utamuona mtu yoyote katika hawa watu wako au katika watu wanaokujua, faquli, basi sema inni nadhartu lirrahmani sawman, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Rahmani kwamba nimefunga. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo mtu yoyote yule, binadamu yoyote sitomsemesha leo. Kwa hiyo kaika nadhiri ya saum, lakini sio saumu ya kujizuilia kula na kunywa, bali ni saum kilugha ambayo ni kujizuilia na kitu chochote ikiwemo mazungumzo. Sawa eh? Kwa hiyo ukisema nafunga mimi silali leo, kwa hiyo hiyo ni saum kilugha. Sawa eh? Na saum na siyam ina maana zinazokaribiana sana. Kama kutakuwa na tofauti basi itakuwa ni ndogo sana, lakini zote zinatumika kiujumla. Ukisema saum, ukisema siyam, zote ni masdar, yani ni mzizi wa neno hili la kufunga. Sawa eh? Wa fi shar'i, na maana hiyo hiyo ya siyam kisharia, katika sharia ya Kiislamu neno siyam lina maana gani? Kwa maana linavyotumika na wasomi wa sharia, linavyotumika na mashaikh katika dini ya Kiislamu linatumika vipi? Linatumika kwamba ni al-imsaku anil akli washurb, ni kujizuilia kutokana na kula na kunywa, wasairi almuftirat, na mambo yote yenye kufunguza. Sawa eh? Ni kujizuilia kutokana na kula na kunywa, wasairi almuftirat, na mambo yote yenye kufunguza, ma'a niyya, pamoja na nia. Yani uwe na nia, isiwe tu unajizuilia kula na kunywa na mambo yenye kufunguza bila ya kuwa na nia ya kufunga. Iwe una nia hasa. Na hiyo tutakuja kuona faida yake ni ipi, ni ipi faida ya nia katika ibada, tutakuja kuiona hapa mbele kidogo. Kwa hiyo maa nia, pamoja na nia, min tului alfajri as-sadiqi, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Min tului alfajri as-sadiq, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, yani ile alfajiri ya pili ambayo ni alfajiri ya sala, sio alfajiri ya daku. Ile alfajiri ya daku inaitwa alfajru alkadhib, alfajiri ya uongo, au alfajru alawwal, au alfajiri ya kwanza, sawa eh? Lakini hii ya pili inaitwa alfajru sadiq au alfajru athani, sawa eh? Au alfajiri ya pili. Kwa hiyo tunajizuilia hayo tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, sawa eh? Mpaka kuzama kwa jua. Tayib, hiyo ndiyo maana ya siyam kisharia. Hiyo ndiyo maana ya siyam kisharia. Na tukizingatia tutaona kwamba maana ya kisharia huwa ni akhasu zaidi, yani huwa ni special, ni sehemu ya maana ya kilugha. Sawa eh? Yani unapozingatia utaona kwamba maana ya kisharia ni sehemu ya maana ya kilugha, kwa maana maana ya kilugha huwa ni pana mno, huwa ni aam, lakini maana ya kisharia huwa ni akhas, yani huwa ni special zaidi, kwa sababu kilugha ni kujizuilia basi, lakini kisharia imekuja kuhusisha hayo mambo ya kujizuilia, natokea muda gani mpaka muda gani, na iwe una nia gani, sawa eh? Kwa hiyo imekuja ufafanuzi zaidi kuibana ile maana ya hiyo kujizuilia. Arkanuhu, nguzo zake. Namba mbili hapo, arkanuhu, nguzo zake, yani nguzo za hii siyam, nguzo za funga. Wanasema wanazuoni rahimahullah, min khilali ta'rifi siyami fil istilah, kupitia maana ya siyam katika sharia au katika makubaliano ya wanawazuoni, yattadhihu anna lahu ruknaini asasiyain, inabainika ya kwamba funga ina nguzo mbili za msingi. Yattadhih, inabainika, anna lahu ruknaini asasiyaini, kwamba ina nguzo mbili za msingi. Huma, nazo ni kama ifuatavyo. Huma, nazo ni kama ifuatavyo. Al-awwal, ya kwanza, al-imsaku anil muftirat, ni kujizuilia kutokana na mambo yenye kufunguza, sawa eh? Min tulu'i alfajri, yani tokea kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi ashamsi, mpaka kuzama kwa jua, sawa eh? Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni kujizuilia kutokana na mambo yote yenye kufunguza kwa muda ule wa kuchomoza kwa alfajiri ya kweli ile mpaka kuzama kwa jua. Nasema wadalilu hadha ar-rukni qawluhu ta'ala, na dalili ya nguzo hii ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, yani hivi sasa waingilieni hao wake zenu. Fal'ana bashiruhunna, hivi sasa, yani ni ruhusa sasa. Ilikuwa huko nyuma mmekatazwa katika ule usiku wa kuamkia kufunga kulala na wake zenu kindoa, sawa eh? Lakini hivi sasa bashiruhunna, laleni nao. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikieni, ikiwa ni katika riziki ya watoto, sawa eh? Tafuteni kile ambacho Allah amekuandikieni. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, yani nakuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri. Na kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi kutokana na alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Kisha kamilisheni funga mpaka usiku, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 187. Nasema wal muradu bil khayt al abyad wal khayt al aswad, na makusudio ya uzi mweupe na uzi mweusi ni bayadhu nahari wa sawadu al-layl, ni ule weupe wa mchana na weusi wa usiku, yani mpaka ukubainikieni weupe wa mchana, yani wa alfajiri, ndio uzi ule mweupe. Uzi mweupe yani ni ule ukanda mweupe wa mashariki, ni dalili ya kuingia kwa alfajiri, sawa. Yani ukanda mweupe wa unaoashiria mchana kuingia, na huo unatokana na Ukanda mweusi, uzi mweusi wa usiku. Yaani ile alfajiri inachomoza katikati ya giza la usiku. Ndio hiyo maana kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi. Tayari hapo eh? Mmoja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, ilivyoteremka aya hii, basi akaifahamu kwa dhahiri yake, akaifahamu kwa dhahiri yake ya kwamba aendelee kula na kunywa mpaka aweze kupambanua uzi mweupe ni upi na uzi mweusi ni upi. Tayari. Kwa hiyo akawa yeye anakula daku, sawa, anaendelea kula na kunywa, yumo nyumbani kwake, na huko ana uzi mweupe na huko ana uzi mweusi mpaka mbainikie. Kwa hiyo akaendelea hivyo mpaka kukapambazuka kisawa sawa, akaweza kubainisha huu mweupe, huu ndo mweusi, sasa ndo naanza kufunga, sawa eh? Lakini baada alipokwenda Mtume sallallahu alipokwenda kwa Mtume sallam, akambainishia, akamwambia hapana, sio makusudio hayo. Makusudio ni kwamba ndo haya tuliyotaja hapa kwamba uzi mweupe yani ni ukanda wa alfajiri na uzi mweusi yani ndo lile giza la usiku, sawa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo walivyokuwa masahaba katika kuifahamu Qur'an, na hawakuwa wakitoshelezeka na ufahamu wao, labda pale ambapo wanapokuwa hawawezi kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanapokuwa wanaweza kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hubainisha ule ufahamu wao ili kusahihishwa zaidi. Na hapo ndipo tunapoona umuhimu kwamba mtu usitoshelezeke tu kusoma wewe mwenyewe peke yako ukafanyia kazi ule ufahamu wako, utakuja kupotea na kuwapoteza wengine. Ni lazima ilmu ya dini uichukue kutoka kwa wenye ilmu ile. Innamal ilmu bitalaqi, nasema wanazuoni, elimu inapatikana kwa kupokea, kwa mapokezi. Lazima upokee, upokee ndio uweze kuwa na ilmu, sio kuwa na kitabu tu. Ipo level ambayo ukishakuwa na kitabu inakuongezea ilmu, ukishapata ile misingi, sawa eh? Tena unakuwa unaendeleza tu lile jengo. Lakini kama hujapata misingi ya ufahamu sahihi, basi utajikutia kwamba unapotea katika ule ufahamu. Kama kuna msemo mmoja wanasema, man kana shaykhuhu kitabuhu khata'uhu kana akthara min sawabihi, huyu makosa yake yatakuwa ni mengi zaidi kuliko mapatio yake, kuliko kupatia kwake, sawa eh? Kwa hiyo hapo inaonesha hivyo, maana inaweza ikafutika ile nukta moja tu usiweze kupambanua ukawa umekosea sana, sababu nukta moja tu inabadilisha maana yote. Kwa mfano kama yule aliyesoma hayatun sauda dawaun likulli da, kama ilivyokuja kwenye hadithi habatun sauda dawaun likulli da. Sasa yeye aliona kwamba imeongezeka pale nukta, akasoma hayatun sauda dawaun likulli da. Maana yake nini? Nyoka mweusi ni dawa ya kila maradhi, sawa eh? Hayatun sauda, nyoka mweusi ni dawa ya kila maradhi. Kwa hiyo akamtafuta nyoka mweusi, akawa na fanya fanya yake, anamtumia dawa, kwa hiyo ikapelekea kufa na kuwadhuru na wengine, sawa. Lakini kumbe kitabu kile kimekosewa, imeongezeka nukta. Ilikuwa pale ni habbatun sauda, habasoda ni dawa ya kila maradhi, sio hayatun sauda, ni habbatun sauda. Unaona, nukta moja tu badala ya habba imeongezeka nukta, imekuwa hayya, hayatun, imebadilisha maana yote. Sasa yeye hakuwa mchambuzi wala hakuwa akiweza kufafanua vizuri, akachukua vile vile kama ilivyo katika kitabu, ikampelekea kupoteza maisha yake kwa sumu ya nyoka. Tayari hapo eh? Kwa hiyo huo ni mfano tu, na wengine anasoma kama yule aliyosoma la yajuzu bai'u burambalul bi burambalul, kasoma hivyo kwenye kitabu, la yajuzu bai'u burambalul bi burambalul. Akauliza, hii burambalul ni nini hii? Kenda kuwauliza watu wanaojua, akaambiwa huyo ni mnyama mkubwa sana, yani haifai kuuza huyo burambalul kwa burambalul. Sasa watu hawakumwambia makusudio, kwa sababu hakutaka kwenda kupiga magoti kusoma kwa wanaojua, lakini kumbe kakosea kuisoma ile makusudi yake inatakiwa isomwe la yajuzu bai'u burrin mablulin biburrin mablulin, sawa? Yaani haifai kuuza ngano iliyoroa kwa ngano iliyoroa, sawa? Kwa sababu ikija kukauka baadaye zile kilo zitapungua, au vipi? Si ndio? Hiyo, huo ni mfano. Sasa yeye badala ya kuyatenganisha yale maneno mawili bur na mablul, kayachanganya yote, kalisoma kwa pamoja burambalul. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hiyo ni mifano inayoonyesha kwamba tusiwe tunategemea ufahamu wetu tu katika kusoma hivi, ukashika msahafu na ukajiona kwamba ushafahamu maana ya aya ilivyokusudiwa na hadithi ilivyokusudiwa, tena ukienda ukasimama ukatafsiri kwa vile unavyotaka wewe. Hapana, ni makosa makubwa kabisa kufanya hivyo. Tayib. Kwa hiyo makusudio ya uzi mweupe na uzi mweusi ndio hayo tuliyotaja hapo, yani ni weupe wa alfajiri kutokana na weusi wa usiku. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya funga. Athani, nguzo ya pili, an-niyya, ni nia. Sawa eh? Bi an yaqsida as-saimu bihadha al-imsaki 'an al-muftirat, yani ni ile kukusudia mfungaji kwa kujizuilia huku kutokana na haya mambo yenye kufunguza, ibadat Allahi azza wa jalla, akusudie kumwabudu Allah azza wa jalla mwenye nguvu na aliyetukuka. Sawa eh? Ni ile kukusudia mfungaji kwa funga hii kujizuilia na yale mambo yote yenye kufunguza, jambo lile alifanye kwa kumwabudu Allah azza wa jalla, isiwe tu kama akakosa chakula labda akaona ndo sina la kufanya, sawa eh? Au kwa ajili ya kwamba kama wale wafungwa wanaojidai kugomea chakula, sawa eh? Wafungwa wanasema kwamba yeye hali wala hanywi. Lengo nini? Kumwabudu Allah, au lengo kwamba yale madai yake yasikilizwe? Inakuwa ni madai yake yasikilizwe. Kwa hiyo ile haitokuwa ni siamu, haitokuwa ni funga. Hiyo funga ni lazima kuwe na nia ya ibada, sawa eh? Kwa hiyo fabinnia, kwa nia, tatamayazu al-a'malu al-maqsuda, hubainika matendo yaliyokusudiwa lilibada, kwa ajili ya ibada, an ghairiha min al-a'mal, kutokana na mengineyo katika matendo, sawa eh? Yani nia hutofautisha yale ya zile a'mal na matendo yaliyokusudiwa kama ni ibada, kuyatenganisha na matendo mengineyo, ndo kama hayo tuliyo yatolea mfano. Yani yule ambaye anayefunga kama ni ibada, basi atatofautiana na yule ambaye amekosa chakula tu, au yule ambaye amegomea kula tu mwenyewe kwa madai yake anayotaka kusikilizwa. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hii nia ndio inayopambanua kati ya wote wanafanya tendo lile lile, wote hawali hawanywi, sawa, hawafanyi mambo yenye kupunguza, lakini kinachotofautisha kati ya siyam na yale mengine ni nini? Ni nia. Sawa, ni nia tu peke yake. Kwa hiyo wabiniyati, na kwa nia, tatamayazu alibadatu ba'daha an ba'd, hupambanuka ibada zenyewe kwa wenyewe. Hupambanuka ibada zenyewe kwa wenyewe, hupambanuka na hutofautiana kwa ile ile nia moja. Kwa hiyo fayaksidu saim, kwa hiyo anakusudia mfungaji bihadha siyam, kwa funga hii, imma siyama Ramadhan, imma funga ya Ramadhan, au ghairahu min anwa'i siyam, au nyinginezo katika aina za funga. Kwa mfano kama Shaabani hii tulionayo, ukifunga kama huna madeni taban, utakuwa unanuia kufunga sunna, si ndio? Kama alivyokuwa akifunga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu. Lakini kama una madeni utakuwa unanuia kufunga Ramadhan, kulipa, sawa, na kadhalika katika aina mbalimbali za funga. Au yule ambaye labda amefanya jambo linalosababisha kafara yake afunge, kwa hiyo funga yake ile atakuwa ananuia kafara. Au yule ambaye aliyeweka nadhiri kwamba akifanikiwa mambo yake fulani au akiokolewa na akinusuriwa kutoka na mambo fulani, basi atafunga. Kwa hiyo kila mmoja pale kafunga, ndiyo kila mmoja amefunga katika watu wale, lakini kila mmoja na funga yake kwa mujibu wa nia yake. Sasa ile nia ndiyo ambayo inayotofautisha kati ya zile funga za watu wale. Huyu kafunga sunna, huyu kafunga kulipa qadha, huyu kalipa, huyu anafunga kafara, huyu anafunga nadhiri, sawa, namna kama hivyo. Kwa hiyo faida nyingine ya nia ni kupambanua zile ibada zenyewe kwa wenyewe. Wewe unafunga funga gani? Tupo pamoja hapo eh? Kwa hiyo faida ni mbili. Faida ya kwanza ni kupambanua ibada na mambo mengineyo ambayo si ibada. Hiyo ni faida ya kwanza ya nia, na mifano yake pia ipo. Kwa mfano, kama mara nyingi tunakuwa tunatoa mfano wa kukoga, sawa. Kawaida mtu akiamka asubuhi anakoga, ndiyo eh? Lakini huyo alisahau kwamba usiku ule alipatwa na janaba, au kwa mfano hakujua kama alipatwa na janaba. Kwa mfano pengine alilala akaota, hakujua, kila kukoga tu kikawaida, akasali akafanya shughuli zake, baadaye ndo anakuja ima kukumbuka kwamba alipatwa na janaba usiku, au kujua kwa kuona athari ya ile janaba katika nguo yake. Sasa mtu kama huyu, ile kukoga yake, kwa kuwa hakuwa na nia ya kukoga janaba, basi josho lile halitokuwa sahihi. Tupo pamoja? Josho lile halitokuwa sahihi hata kama kakoga kama anapokoga janaba, mwili wote umepata maji, lakini kakosa nini? Nia. Basi josho hilo litakuwa halikufaa. Na maana hapo alipozinduka hapo na kukumbuka, ndo atatakiwa hapo hapo akakoge, azirejee zile sala ambazo alizozisali, ikiwa ni alfajiri, adhuhuri, alasiri, sawa, azirejee mpaka pale alipofikia. Tuko pamoja mashaikh eh? Kwa hiyo hapo, huo ni mfano pia unaotuonesha faida ya nia kwamba inatofautisha kati ya yale mambo ambayo ni ibada na yale mambo ambayo si ibada, yani yanafanywa kikawaida tu. Au mfano mwingine kwamba mtu amemaliza kazi zake akaona anawe uso, mikono, miguu, sawa, kichwa tayari. Sasa ukiangalia viungo vyote takriban vile vya fardhi Vikosha, si ndio? Lakini je, atahesabika huyo ndo kashatia udhu? Je, itahesabika kwamba ndo kashatia udhu? Hapana. Kwa sababu gani? Hakuwa na nini? Na nia. Hata kama akafata utaratibu ule ule wa udhu, lakini kama ilikuwa makusudio yake labda ni kupunguza punguza lile jasho au kupunguza punguza yale mavumbi au athari ya ile kazi yake, hiyo haitokuwa ni ibada ya udhu, hiyo itakuwa ni kujipunguzia tu hilo jasho basi. Na mingineyo katika mifano mbalimbali inayotuonesha kwamba nia inasaidia katika kutofautisha kati ya ibada na ada. Sawa eh? Ingawa kwamba tunatakiwa hata haya mambo ya ada, mambo ambayo tunayafanya tukimazoea, kuyafanya kwa nia nzuri, ili nayo vile vile yawe ni sehemu ya ibada, kwa sababu maisha yote tunayoishi tunatakiwa tuishi kiibada, kwa sababu tumekuja hapa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kila kitu kikifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala basi ni ibada. Kula kama unakula kwa ajili ya kwamba upate nguvu ya kumwabudu Allah jalla jalaluhu na kujiondoshea mahitaji ya kuhitaji watu, basi hiyo ishakuwa ni ibada. Sawa. Lakini pia ukilala kwa lengo la kwamba upate uchangamfu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ili usije ukapatwa na maradhi, basi pia nayo inakuwa ni ibada vile vile. Sawa. Kwa hiyo yote haya tunayoyafanya yanaweza yakawa ni ibada, itategemea na ile nia yako tu. Kufanya kazi, ukienda kazini, kazi yako ya halali ni ibada, kwa sababu tumeambiwa kwamba fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, au sio? Tawanyikeni katika ardhi dunia, mutafute fadla na riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatekeleza amri ya Allah, kwa hiyo humo ndani ya ibada. Lakini pia ni sehemu ya wewe usihitajie watu, ukawa tena uso wako kila anayekuona na kukimbia kwa kuwakopa na kadhalika, katika mambo ya kuwaomba omba, pia ni sehemu ya ibada, kwa sababu unaikinga heshima yako. Kazi inakufanya kwamba uweze kuheshimika, usimhitajie mtu. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya ibada pia vile vile. Kwa hiyo yote haya tunayoyafanya tuyafanye kwa nia ambazo ni nzuri, ili yaingie katika kundi la ibada. Sawa eh? Na faida ya pili kama tulivyosema ni kutofautisha hizi ibada zenyewe kwa wenyewe. Rakaa mbili hizo hizo unazoziswali hizo hizo zinaweza zikawa tahiyatul masjid, zinaweza zikawa sunnatul wudu, zinaweza zikawa ni salatul fajri, zinaweza zikawa ni kablia, zinaweza zikawa baadia. Kitu gani kinatofautisha? Ni nini? Ni nia. Sawa? Tayeb. Wadalilu hadha ar-rukni qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na dalili ya nguzo hii ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanalipwa kwa mujibu wa nia. Sawa eh? Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanalipwa kwa mujibu wa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata kile alichokinuia. Kwa hiyo tunaona kwamba katika matendo pia ni siyam, ni katika matendo hayo ambayo yatalipwa kwa mujibu wa nia. Sawa eh? Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo tunapofunga basi tuwe na nia ya kufunga, sawa eh? Ili tusije tukakosa yale malipo ya funga zetu. Hiyo ilikuwa ni almas'alatu alula. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili inaeleza hukmu siyami Ramadan wa dalilu dhalik, yani hukmu ya kufunga Ramadhan na Dalili ya hayo ni ipi? Hukumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na ipi dalili yake? Wanasema wanazuoni rahimahumullah, faradha Allahu azza wa jalla siyama shahri Ramadhan, yani amefaradhisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla funga ya mwezi wa Ramadhan. Waja'alahu ahada arkani alislam alkhamsa, na akaijalia hii funga ya Ramadhani kuwa ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Akaijalia hii funga ya Ramadhani ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo tunaona hukumu yake ni fardhi, ni lazima. Na fardhi ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha unapata dhambi. Na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwa maana Uislamu wa mtu haukamiliki bila ya kufunga. Wadhalika fi qawlihi ta'ala, na hayo yapo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Baqara aya ya 183, amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, yani enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo hapo tunaona kutiba kwa maana ya furidha, imefaradhishwa. Sawa eh? Imefaradhishwa kwa maana funga ni fardhi. Na katika aya hiyo inaonyesha kwamba wenye kufaidika na ibada ya funga ni wale walioamini. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita wale, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, wenye imani, wale ndio ambao wataofaidika na hii funga na kufikia lengo lake ambalo limekuja mwisho wake aya hii, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtu hajafikia daraja ya iman, basi kufaidika na ile funga huwa ni kudogo sana, na mtu hajijui. Sote hatujijui kama tushafikia hiyo daraja ya iman au tuko katika daraja ya Uislamu. Na daraja ya mwisho kwa juu zaidi ni ile daraja ya ihsan, kama zilivyokuja zile maratibu dini katika hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ili tufikie huo ucha Mungu, basi tunapaswa kujenga imani zetu kwanza. Imani zetu ziwe ni imani za kweli, tuamini ghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, na kusimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kwa vile ambavyo tuliwaruzuku wanatoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk, na wale ambao wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na yale yaliyoteremshwa kabla yako, bila akhirati hum yuqinun, na akhira wana yaqini hasa kwamba akhira inakuja na wanajiandaa kwa ajili ya akhira. Hao ndio waumini, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao ndio ambao wako katika uongofu kutoka kwa Mola wao, na hao ndio waliofanikiwa. Kwa hiyo imani ya kweli hasa ndiyo ambayo inayofanya mtu aweze kufikia lile lengo la ucha Mungu. Allah tujalie tuwe katika hao waumini wa kweli. Kwa hiyo aya hiyo inatuonyesha kwamba funga ya Ramadhani ni fardhi. Wa qawlihi ta'ala, na pia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 185 sura hiyo hiyo Suratul Baqara amesema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambayo imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, kuwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, na ni dalili za wazi zitokanazo na uongofu na upambanuzi. Yani mwezi wa Ramadhani mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, Kuwa ni uongofu kwa ajili ya watu na ni dalili za wazi zitokanazo na uongofu na upambanuzi. Qur'ani hiyo inaongoza na inapambanua. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, sasa yule ambaye aliyekuhudhuria miongoni mwenu mwezi basi na aufunge mwezi huo. Faman shahida minkum ash-shahr, hatutafsiri kwa yule ambaye atakayeuona, sawa eh? Ni makosa kutafsiri hivyo, ni makosa kutafsiri faman shahida, atakayeuona, ni makosa. Shahida kwa maana ya hadhara, amehudhuria. Ndio maana tukasema faman shahida minkum ash-shahr, yule ambaye aliyehudhuria miongoni mwenu mwezi, yani mwezi umeingia hali ya kuwa yeye yuko hadhiri, yupo katika mji, hana dharura yote, si msafiri, si mgonjwa, falyasum, basi na afunge mwezi huo. Katika lugha ya Kiarabu shahr huwezi kuuona, shahr huwezi kuiona, ndo kama vile katika Kizungu labda ndo watu wengi wamekisoma hicho Kizungu. Kuna month na kuna crescent, au sio? Au kuna moon, ndio eh? Crescent ndo ile mwezi mchanga, moon ndo ile mwezi kamili, si ndio? Na katika lugha ya Kiarabu kuna hiyo hilal na kuna qamar, sawa. Hilal ndo mwezi mchanga, qamar ndo ile mwezi mba mwezi, sawa eh? Kwa hiyo hivi vitu vinaonekana, lakini month, je, unaweza kuiona month au unachokiona ni moon au crescent? Kinachoonekana ni yo mwezi mchanga au ule mwezi tayari umeshakuwa mkubwa. Hivyo ndio vinavyoonekana kwa macho. Sasa aya imekuja kutaja hapa shahr, neno shahr ambalo kwa maana ya Kizungu ni month. Huwezi ukasema yule ambaye atakaye kuona huu month, kwa sababu mwezi unaingia hauonekani. Tumefahamiana? Ile ni alama ya kwamba huu ni mwezi fulani. Kwa mfano shahru Ramadhan, huu ni mwezi wa Ramadhan. Ni kitu ambacho kiko katika akili, kipo katika kimaana zaidi. Huwezi ukaikamata ukasema Ramadhani ndo hii nimeiona. Nafikiri tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo faman shahida minkum shahr, yule ambaye aliyohudhuria miongoni mwenu mwezi, yani kwa mfano ndio hiyo Ramadhani imeingia, ameuhudhuria na yeye yupo, falyasumhu, basi na afunge. Tupo pamoja mashekhe eh? Tayib. Na aya hii ni katika aya ambazo zimeleta ikhtilafu ya ufahamu miongoni mwa wanawazuoni kati ya yale makundi mawili, kundi la jumhur na kundi la Ash-Shafi'iyya. Jumhur wao wanasema kwamba mwezi popote utapoonekana basi ufuatwe, na Shafi'iyya wanasema likulli baladin ru'yatuhu, kila mji una muandamo wake, sawa eh? Hiyo hayo tutakuja kuyaona hapa mbele, hapa yameelezwa nafikiri thubutu dukhuli shahri Ramadhan katika masala ya sita, japo kimukhtasari yameelezwa, lakini tutakuja kuyaona huko, sawa eh? Walima rawahu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na ni kwa sababu pia vile vile, yani imesemwa ni moja katika nguzo tano za Uislamu funga, ni kwa sababu ya ile hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, buniya alislamu ala khams, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani kushuhudia kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Wa iqami salah, na kusimamisha sala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhan. Tunaona hapo imekuja saum na kule mwanzo imekuja siyam, tukasema kwamba zote zinatumika, sawa eh? Kwa hiyo saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhan. Wa haji baitillahi alharam, na kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu ambayo ni Alkaaba. Man istataa ilayhi sabila, yule aliyeweza kushika njia ya kuelekea huko, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuelekea huko, huyo ndiye ambaye aliyefaradhishiwa. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hadithi hiyo inaonyesha kwamba funga ya Ramadhan ni moja katika nguzo tano za Uislamu kama inavyojulikana. Akasema walima rawahu Talha ibn Ubaidillah, na kwa ile hadithi iliyopokewa na bwana Talha bin Ubaidillah, anna a'rabiyan jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam tha'ira ar-ra's, kwamba kuna bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ana manywele timtim. Thaira ar-ra's, yani kichwa chake kiko timtim, manywele yake yametawanyika. Na ndivyo alivyokuwa mabedui, kwamba si watu waliostaarabika wanaojua watu wanaishi vipi mjini na kadhalika. Kwa hiyo faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam, yani nipe habari mimi ni kitu gani alichofaradhisha Allah katika funga, kitu gani ambacho Allah amefaradhisha katika funga. Qala, akasema shahra Ramadhan, ni kufunga mwezi wa Ramadhan, hii ndiyo fardhi. Qala, akasema bedui yule, hal alayya ghairuhu, je, nalazimikiwa mimi na funga nyingineyo zaidi ya hii Ramadhan? Kuna funga nyingine ambayo ni lazima? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, hapana, illa an tatawwa shay'an, isipokuwa utakapozidisha kitu. Yani utakapozidisha kitu katika sunna basi si vibaya, lakini kwa fardhi ndiyo hii tu iliyolazimishwa. Alhadith, hadithi ikaendelea, haikuishia hapo, lakini kwa kuwa sasa tunazungumzia masala haya ya funga, ndiyo maana imeishia hapo. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim vile vile. Waqad ajma'at al-ummatu, na kwa hakika umekubaliana umma ala wujubi siyami Ramadhan, juu ya uwajibu wa kufunga Ramadhan. Yani Waislamu wote utapokwenda popote inajulikana kwamba Ramadhan ni mwezi wa kufunga. Wa annahu ahadu arkani al-islam allati ulimat min ad-din bid-darura, na kwamba funga Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu ambazo zimejulikana katika dini kwa ulazima. Kila aliyekulia katika mazingira ya Kiislamu anajua kwamba Ramadhani kufunga ni lazima. Wa anna munkirahu kafirun, na kwamba mwenye kupinga ulazima wa kufunga Ramadhan huyo ni kafir, yani ametoka katika Uislamu. Anayepinga kwamba Uislamu yani funga si lazima katika Uislamu, huyo ni kafir, murtaddun anil Islam, ameritadi na ameuacha Uislamu. Taban, ikiwa amesimamishiwa hoja na akawa tayari imemfikia ile hoja na dalili zimemfikia akapinga, huyo ndiye anakuwa amekufuru na ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo akitokezea mtu yoyote katika Uislamu na waliokulia katika Uislamu akasema kufunga Ramadhani si lazima bwana, ukitaka utafunga, usipotaka ufungi, huyo akiwa na akili zake timamu na ikawa hoja imembainikia, basi kuna hatari ya kuwa ametoka katika Uislamu. Usiseme wewe kwamba ushakufuru. Anaitoa hukumu hiyo ni kadhi, sio mimi na wewe. Sawa? Sisi ni wanafunzi tunasoma dini, hatuwezi kuhukumu mambo mazito kama hayo. Hayo ni mambo mazito ya kumtoa mtu katika Uislamu, sababu mtu anaweza akafanya jambo la kufuru, lakini kukawa na kizuizi cha kumzuilia asipewe hukumu ile. Kama hivyo ujinga, kukosea, akili pengine ikachanganyikiwa, sawa Yote hayo yanatakiwa kudurusiwa vizuri. Mwisho tena ikitoka hiyo hukumu inakuwa ni ya uhakika. Na ndio maana kuna watu maalum wamewekwa kwa ajili ya kutoa hukumu hizo. Kwa hiyo fathabata bidhalik fardhiyatu sawm, kwa hiyo imethibiti kwa hayo yaliyotangulia ulazima wa kufunga bilkitabi wassunnati walijma, kwa Qur'ani na sunna na kwa makubaliano ya wanawazuoni. Wa ajmaa almuslimuna ala kufri man ankarahu, na wakakubaliana Waislam juu ya kufru ya yule aliyepinga jambo hili. Sawa Waislamu wakakubaliana juu ya kufru ya yule aliyepinga kwamba funga ya Ramadhan si lazima. Tumeanza hayo masala ya funga. Insha Allah katika darsa ijayo tutaendelea aina za funga, fadhila za funga ya Ramadhani na hikma yake, masharti ya kuwajibika, na vipi unaingia mwezi wa Ramadhani na unatoka na kadhalika, katika masaili mbalimbali za funga. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.